Amenisaidia sana sababu alinipima mwaka jana mwishoni, wakaniambia nina shida ya umeme kwenye moyo.
Mm. Mm. Umeme.
Ndo nikaitwa juzi, wakanipigia simu madaktari wamekuja, inabidi wakuone. Ndo nikaenda, wakaniambia bwana, wewe jambo lako tunaweza tukalifanya leo leo.
Ah.
Wakati mwingine kuna najua naenda napimwa narudi kesho na kaambia leo tunaweza tukakufanya hapa.
Mm.
Kweli wakanicheki pale pressure na kila kitu. Wakaniingiza tu fresh kabisa, nimetulia chapu yani kama dakika 40 hivi.
Kwa hiyo ukalazwa siku ngapi?
Nimelala siku moja tu.
Siku moja tu.
Siku moja tu. Kaamka asubuhi, kaangaliwa angaliwa vizuri. Nzuri kabisa, naendelea vizuri.
Pole. Na sasa wanasemaje, yani kutakuwa nini
Sasa hivi wameniambia nimepona kabisa, sitaumwa kabisa.
Kweli? Eh?
Kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Sitaumwa kabisa ugonjwa wa moyo.
Wewe ulianza kuumwa toka udogoni mwanzo?
Nimezaliwa nao. Oh, na mwanzo nilikuwa naambiwa ni cholesterol. Kwa hiyo mimi nikaitibu cholesterol.
Mm. Mm.
Nikaitibu cholesterol kwa kiasi kikubwa sana, naipambania mafuta, vyakula nini nilikuwa napambana, lakini baadaye nakwambia bwana sio cholesterol.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni umeme. Kwa hiyo jana wameshughulikia. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Vizuri na maumivu kwa sababu nilitobolewa hapa kwenye paja. Kwa bado nakanyagia kanyagia tu mguu.
Mm.
Kwa hapa kuna nyaya zikapitishwa pitishwa, unajua tena wataalamu.
Wataalamu.
Kwa lakini naendelea vizuri hapo.
Ah, nafurahi sana kwa kuona hivyo na nimefarijika kusikia kwamba umepona kabisa.
Nashukuru sana. Pona kabisa. Yaani hapa sasa hivi masharti tu mazoezi na mambo vyakula vya mafuta pia nisivizingatie sana, nisiwe.
Ni kufuata masharti yao na mazoezi eh? Ah, so.
Yes, mwana Afro Media, karibu katika habari zilizotrendi na kutikisa mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, leo ameweza kumtembelea msanii maarufu nchini wa nyimbo za Bongo Flava, I mean Mbosso Khan, ambaye kama wote tunavyofahamu hivi karibuni Mbosso alionekana akiwa dhaifu hali na alikuwa amelazwa katika hospitali moja maarufu hapa nchini, na kupitia video hii ameweza Mbosso kufunguka mambo mengi kuhusiana na afya yake, na Manara ameweza kutoa salamu za pole kwa msanii huyu mkongwe akionyesha hisia zake na kumpa pole kwa maradhi yaliyomkumba hivi karibuni. Kupitia Insta story yake ameweza kuandika maneno yafuatayo.
Leo nilikwenda kumuona mwana mmoja wa waandishi bora wa nyimbo tulionaye nchini kwa sasa, na akiwa ni miongoni mwa artisti bora kabisa, mashallah. Hali yake imetengamaa kabisa na kwa sasa yupo nyumbani kwa mapumziko tu. Nimefarijika mno kumuona mmoja wa mashujaa zangu akiwa na furaha na mzima buheri wa afya. Tuendelee kumwombea na kujiombea na sisi na wote wanaoumwa. Mungu wetu awape sifa na uzima inshallah.
Manara amehitimisha kwa kuomba heri na kumwombea afya njema Mbosso Khan. Watanzania mbalimbali wameguswa na ugonjwa huu ambao ulikuwa unamtatiza Mbosso kwa muda mrefu, lakini kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe amekiri kwamba sasa madaktari wamemwambia amepona kabisa. Kwa hiyo watu wanaendelea kumwombea na wasanii mbalimbali wameendelea kutiririka nyumbani kwake ili kuweza kumjulia hali na pengine kutoa pole kwa namna moja au nyingine. Hii ni Afro Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata updates za habari zetu mbalimbali.